Hii ni timu ya ushindi, wanastahili sifa. Karibu Kiatu popote, hakuna shaka wala hofu. Kiatu popote, kila kona wanakanyaga.
Nzuri ambazo mnaenda kuzifanya katika shule hii ya Ngangwe. Lakini wapongeze kwa maandalizi mazuri ya sherehe hizi za leo. Hongereni sana. Lakini pia nichukue fursa hii kuwapongeza wanangu wapendwa wanaohitimu leo. Hongereni sana kwa uvumilivu. Lakini pia niwapongeze wazazi kwa maandalizi mazuri, kwa ushirikiano mzuri na walimu wenu, lakini pia kwa ushirikiano mzuri na vijana wetu wanafunzi wanaomaliza leo. Ndugu zangu, mgeni rasmi, kwa sababu ya muda naomba kabla ya kuinua pia niseme yafuatayo. Nimesimama hapa kama diwani mstaafu, nilistaafu tarehe 20 ya mwezi wa 6 2025, na tarehe 28 ya mwezi wa 6 pia nikachukua mkataba kwenye chama, lakini pia mkataba ambao tunaenda kuhuisha tarehe 29 pia kurudi kuwa diwani wa kata hii ya Image. Nashukuru sana kwa wote walioshiriki katika mchakato huu, lakini nashukuru pia kwa wale ambao walikuwa wananiombea. Kama navyosema, mimi ni mstaafu na nilikuwepo ndani, ndugu mgeni rasmi, kwenye shule hii nafahamu changamoto zake. Na kabla sijastaafu tarehe 20 nilikuwa na vikao vya kamati ya maendeleo ya kata WDC. Yapo mambo tuliyojadili, yapo mambo tuliyowekea mikakati ili kutatua changamoto zilizopo hapa. Natambua changamoto zilizopo hapa kubwa katika shule ya sekondari Ngangwe. Moja ni maji, lakini pia uchakavu wa vyoo vya wavulana. Ndugu mgeni rasmi, changamoto ya vyoo ilikuwa ni kwa wasichana na wavulana, lakini naishukuru sana halmashauri yetu ya Kilolo kupitia mapato ya ndani tuliweza kupambana kushirikiana na wazazi, halmashauri ikatuletea milioni 12 ambayo inaenda kutekeleza na kumalizia ujenzi wa vyoo vya wasichana, na hata sasa inaonekana jengo pale limeshakamilika na vinatumika. Lakini changamoto iliyopo ni kwa vyoo vya wavulana. Mimi niombe mikakati tuliyoweka kwenye vikao vyetu, na kwa Mwenyezi Mungu anaonyesha na ameshanionyesha njia kwamba ninarudi pia kukalia kiti changu. Mikakati tuliyoweka, najua mtendaji yupo. Shimo la choo cha wavulana kimeshajengwa na kimeshafunikwa. Kinachotakiwa pale ni kuta zijengwe, kipauliwe, tukamilishe, wanafunzi wetu wa kiume wapate choo kilicho bora. Na niwape pole sana wanafunzi wetu wa kiume wa shule hii ya Ngangwe. Lakini niwaombe muwe wavumilivu kama anavyosema hapa, mikakati tuliyoweka na kayo mtendaji wa kata upo, lakini kwa bahati nzuri ndio mtendaji wa kijiji cha Uhomia na watendaji wazio, tulikubaliana habari ya kuandaa tofali na matirio mengine. Nina imani na kurudi tarehe 29 baada ya kuwapa tu kwenye sekta ya elimu, nitaanza na ujenzi au ukamilishaji wa vyoo vya wavulana shule ya Ngangwe na shule ya sekondari Selebu. Kwa hiyo niwaombe sana watendaji, mimi leo siagizi, naomba kwa sababu bado naomba kura. Kwa hiyo niwaombe jamani, tulikubaliana ni akute yako vizuri na nina imani yanaenda vizuri. Lakini pia swala la maji. Swala la maji, ndugu mgeni rasmi, litatumiza sana kichwa katika shule hii. Kweli kuna changamoto kubwa sana sana, lakini mpaka sasa tunahangaika kuona namna iliyo bora ya kuhakikisha maji yaliyo salama yanafika shuleni hapa Ngangwe ili kuondokana na hii changamoto kubwa inayokumba shule yetu. Kwa hilo nalo, ndugu zangu wazazi, walimu, watumishi wa shule hii, nalo mimi niseme baada ya tu kurudi kule ndani ambako nilikuwa nataka kupambana nako mpaka nikafanikisha haya mengine, pia nalo nalichukua kama sehemu ya wajibu wangu wa kwenda kupambana nalo ili tuhakikishe maji yanapatikana katika shule hii ya Ngangwe. Ngangwe ye! Lakini mwalimu pia umeniambia, umesema habari ya changamoto ya ukosefu wa ofisi, madarasa na nini.